Kwa kweli mimi nina kila sababu ya kusimama hapa kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Amenitendea mengi mengi ambayo hayaelezeki, lakini ili ndio nimekuja kushuhudia leo, maana niliwahi kushuhudia nyingine. Leo nashuhudia kitu Mungu ambaye amenishuhudia, amenisaidia.
Amen.
Nilikuwa kweli namuomba Mungu na nikawekea nasiri kwamba nitakushuhudia na nitatoa shukrani. Nilikuwa siku nyingi nimeomba Mungu nipate nyumba, lakini sikutarajia kwa nitapata. Hata watoto wangu walikuwa wananiambia na umri huu utajenga wewe nyumba ya bloku, lakini bado namtumainia Mungu, nikamwambia nitajenga, kwani hata mkinijengea si sasa tu mimi ndio nimejenga. Kwa kweli Mungu amenisaidia nikajenga bila mkono ya watoto, ni mkono wa Mungu tu.
Oh, makofi kwa Bwana Yesu. Pe Bwana heshima ya kutosha.
Sijawahi kumsumbua wakwe kumwambia naomba mfuko ya sementi hata siku moja. Kama sio mapita, hata nilikuja kupitia pitia, ningetoa siku nyingi hiyo ushuhuda, maana niliahidi Mungu kwa nitatoa ushuhuda. Nyumba yangu sasa hivi nimemaliza, nimepiga sidi, nimeweka taili na nimefunga wali. Ninachomuomba Mungu sasa,
Jamani, wamama wako wapi?
ninachomuomba Mungu sasa ni kuingiza umeme tu, maana tayari nimeshafunga wali. Ni kuingiza tu umeme, na namuomba Baba azidi kuniombea ili njia ifunguke, maana imekuwa kama hii naziri ndio inaleta kizuizi. Ndio maana nikakumbuka nikasema sasa nimeahidi Mungu, acha nikashuhudie mbele ya washirika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu hula mbivu. Mimi nimevumilia hapa miaka na miaka kuanzia mtumishi aingie huku, na ndio maana nimepata matunda hayo. Na ninashukuru Mungu, namshukuru Baba pamoja na familia yake, amekuwa pamoja na mimi kwenye maombi.
Amen.
Asanteni, Mungu akubariki.
Amen.